Wenzetu majini hatusikii. Kwa hiyo ukisikia jeneza lasema, lasema jeneza lile lina maneno yake lile. Lile jeneza lilivyo, hata likiwekwa pembeni ya msikiti huwa linazungumza lile. Lile huwa linasema, unzur ilayya biaqlika anal muhayyau linaklika kam sara mithli bimithlika ana sarirul manaya. Niangalie vizuri wewe kwa akili yako, maana jeneza aghalabu huwa lawekwa nyuma ya makulateni. Ni kitu kimoja hakina maana kabisa, yani kitakumbuka sio ukafa mtu. Kwanza lina kawaida ya kuchukiza. Sasa lile huwa lasema lile vile ukipita la kwambia niangalie vizuri wewe kwa akili zako zote. Mimi nimetayarishwa hapa kwa ajili ya kukuhamisha wewe. Yani mimi niko hapa na ngoja kukuhamisha wewe tu, ndio kazi nilokalia hapa. Hebu fikiri vizuri, ni watu wangapi aina yako wamepelekwa kwa mfano wangu mimi? Ima ni jeneza mimi au ni jeneza wenzangu, lakini fikiria ni wangapi ambao mfano wako wamesafirishwa na mfano wangu mie. Basi kwa taarifa yako, ana almuhayyau linaklika, mimi nimetayarishwa kwa ajili ya kukuhamisha wewe tu, ndio kazi yangu hiyo. Allahu akbar. Kwa jeneza huwa linazungumza, lakini sauti ile wataisikia wale ambao sio mukallafuni, kina jogoo kina nini, lakini sisi na wenzetu majini hatusikii. Kwa hali kadhalika yule mwanadamu wakati anateremshwa pale kaburini anaulizwa, e mwanadamu, yabna adama, madha hamalta min alghina lihadha alfaqri, kule kule kwenye utajiri duniani umechukua nini uje utumie hapa? Kwa sababu habari ya kwamba hapa hapana vyakula, hapana viti, hapana vitu vya joto, hapana vitu vya baridi. Na wewe kule duniani ulikuwa na matayarisho yako. Wakati wa baridi umejiandaa, nitajizuia na baridi kwa vitu hivi. Wakati wa joto umejiandaa, nitajizuia na joto kwa vitu hivi. Sasa hapa umeandaa nini hapa wewe? Madha hamalta min alghina lihadha alfaqri, madha hamalta min an-nuri lihadhihi dhulma, umechukua nini kule kwenye mwangaza uje utumie hapa gizani? Hapa pana giza hapa. Umechukua nini cha kuja kutumia hapa gizani? Ya ibna adama, madha hamalta min alghina lihadha alfaqr, madha hamalta min annas lihadhihi alwahsha, umechukua nini kule kwenye watu wengi kije kikusaidie hapa penye upweke? Hapa kaburini pana upweke, hapa huna mwenzako tena, hapa huna mke, huna mume, huna jirani, huna ndugu, huna rafiki, ni mpweke. Umechukua nini basi kuja kuondosha huo upweke hapa? Mwanadamu yule akiwa matendo yake mema anayo yatamsaidia. Akiwa mwanadamu yule hana matendo mema, mwanadamu yule atakuwa ameathirika na hawezi kujirekebisha tena. Mwenzetu mmoja ametupa nasaha, na nasaha hizi tuzichukue moja kwa moja. Yeye anaona atupe nasaha sisi ili nasaha hizo tuzitumie. Nasaha zenyewe ni kufanya matayarisho. Mtaalamu huyu anatuambia, na huyu ni mwanachuoni mkubwa Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, kafa mwaka 911. Yeye mwenzetu matayarisho haya alikushayazungumza, akayatungia na kitabu. Kitabu akaona atunge ili jamii ije ielewe, jamii ije ione, jamii ije isome, jamii ije ijue kuna maisha baada ya kufa na iandae. Bwana huyu anasema katika ukurasa wake wa 112, imepokea kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi janaza, tulitoka sisi pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenda katika jeneza fulani, mazishi. Fajalasa ila qabrin faqala, mtume akakaa pembeni ya kaburi sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akasema, ma ya'ti ala hadha alqabri min yawmin illa wa huwa yunadi bi sautin talqin dhalqin ya ibna adama kaifa nasitani alam ta'lam anni baytul wahda wa baytul ghurba wa baytul wahsha wa baytud dud wa baytud dhiq illa man wassa'ani Allahu alayhi. Thumma qala Rasulullah Alqabru imma rawdha min riyadhil janna au hufra min hufari niran. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, haipiti siku hata moja isipokuwa kaburi la kila mmoja wetu lina nadi. Maana kila mmoja ana kaburi lake. Lile kaburi lina nadi, linamwambia yule muhusika wa kaburi ile ambaye ataletwa, e mwanadamu wewe, mbona mimi unanisahau? Yaani wajua shughuli zako lakini wanisahau mimi kwamba utakuja hapa. Hivi wewe hujui kwamba mimi ndiye nyumba ya upweke? Wajua ukiwa hapa utakuwa mpweke, utakuwa huna jirani, utakuwa huna ndugu, utakuwa huna jamaa, utakuwa huna msaidizi. Kaifa nasitani? Alam ta'lam anni baitul wahda, hii nyumba ya upweke, hii ndiyo nyumba ya ugeni, hii ndiyo nyumba ya kimvumvu, huzuni, hii ni nyumba ya madudu, ndiyo nyumba finyu, isipokuwa kwa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu atanikunjua mimi ili niwe mpana. Lakini hapa asili yake kaburini ni mahala finyu, ila yule ambaye Mungu atanikunjua mimi. Inaonekana kuna watakaojitayarisha vyema, Allah ataiambia ile ardhi, utaratibu wako wa kuwa unabana uwache, kuwa mpana kwa ajili ya huyu. Haya ni matayarisho sasa kwa maisha hayo. Akaendelea kusema wa akhraja Ibnu Abi Dunya, akafafanua zaidi, wa akhraja Dilami an Ibn Abbas qala qala Rasulullah tajahazu liquburikum, jiandaeni nyinyi kwa ajili ya makaburi yenu, jiandaeni kwa ajili ya makaburi yenu. Kiswahili cha mada yetu ya leo, fanyeni matayarisho ya maisha baada ya kufa. Fa innal qabra lahu fi kulli yawmin sab'u marratin yaqulu, kaburi inasema katika kila siku mara saba. Yabna adam adh-dhaif, ewe mwanadamu mnyonge, taraham fi hayatika ala nafsika qabla an talqani ataraham alayka wa tukfa minni rada. Jihurumie mwenyewe wewe kabla hujakutana na mimi, jihurumie mwenyewe. Wakati ukitembea jihurumie wewe mwenyewe kabla ya kukutana na mimi. Ukifanya hivyo utaepushwa na matatizo mbalimbali sana. Akaendelea mwanachuoni huyu asema, ametoa Ibn Abi Dunya katika kuelezea makaburi, an Muhammad ibn Sabihi qala balaghana, imetufikia sisi, anna ar-rajula idha wudi'a fi qabrihi, kwamba mtu akishawekwa kwenye kaburi yake, faudhiba, akaadhibiwa, au asabahu ba'dhu ma yakrahu, au yakampata yeye baadhi ya mambo anayoyachukia, nadahu jiranuhu min almauta, wanamlingana jirani yake miongoni mwa wale waliokufa pale. Wewe ukizikwa leo, kuna mwenzako alizikwa jana, juzi au mwaka uliopita. Sasa wewe uliozikwa leo ukiadhibiwa, wanaudhu billahi min aladhab, ukizikwa leo ukiadhibiwa, wale maiti wenzako waliotangulia wanakusemesha, wanasema wale maiti, ayuha almutakhallafu fi dunya ba'da ikhwane ama kana laka fina mu'tabarun, ewe uliyebakia nyuma wewe baada ya ndugu zake wengine kutangulia akhira, wewe ambaye ulibaki nyuma baada ya sisi kutangulia akhira, hivi kwenye kifo chetu sisi wewe hukupata mazingatio yoyote? Yaani sisi tulitangulia kufa, wewe Allah alikuchelewesha. Hivi ina maana kutangulia kwetu sisi wewe hukupata mazingatio yoyote, mpaka yeti ukayafanya yale yale mabaya yanayosababisha mpaka leo unaadhibiwa. Ama kana laka fina mu'tabarun, hivi hayakupatikana kwako wewe juu yetu sisi mazingatio yote ya kuzingatiwa yote? Vipi wewe? Ama kana laka fi taqaddumina iyaka fikra, hivi ina maana wewe katika kutangulia sisi wewe ukabaki, yani hukupata fikra yote? Ni mtihani. Hebu hili swali tujiulize. Yani mtu unayemjua kafa, katangulia akhera, kazikwa, halafu wala huna fikra yote wala huna mawazo yote.
Unaona tu kwamba katangulia na wewe siku zaja, basi yani huna mawazo aina yote, inapita bure tu. Watu wale wataendelea kunadi kumwambia mara huyu, ama raaita inqitaa a'malina huna wa anta fil muhla, hivi wewe hukuona matendo yetu na kazi zetu zilivyokatika baada ya siyekufa, wakati wewe Allah alikupa muda? Yani hilo pia hukuzingatia. Mimi hapa nilikuwa na kazi zangu na shughuli zangu na mambo yangu, mie nikafa, shughuli zangu sifanyi, mambo yangu yamekatika, halafu wewe ulipobaki, yani hukuzingatia chochote. Anauliza yule maiti kumuuliza maiti mwenzake, fahal stadrakta ma fata, hivi wewe hukuyadiriki yale yaliyokosekana, kwamba huenda mimi kuna mambo nilitakiwa nifanye sikufanya, wewe hukuyadiriki hayo, kuona mwenzangu hakufanya kadha, mimi nifanye? Hukupata mazingatio yote. Fahalla watunadihi biqa'u alqabri ayuha almukhtaru bidhahri alardh hal atabarta biman ghiba min ahlika fi batni alardh, yani wewe hukupata kuzingatia hata siku moja wale waliopotea katika familia yako katika tumbo la ardhi. Yani hukukaa siku moja ukatafakari, fulani tulikuwa naye leo hayupo, fulani alikuwa fasaha leo hayupo, fulani alikuwa na elimu leo hayupo, fulani alikuwa na mabavu leo hayupo. Yani hilo halikupa mazingatio aina yoyote, ukaendelea kufanya machafu kama kawaida, na leo unaadhibiwa. Uko hivyo kweli? Ni masikitiko makubwa sana juu ya manadi ya huyu, juu ya ule munada aliyounadi huyu. Ni masikitiko ambayo hayana muda tena wa kuweza kujirekebisha, wakati wake ni huu. Ndio maana Sufyanu Thauri akasema, man akthara dhikra alqabri wajadahu rawda min riyadh aljanna wa man ghafala an dhikrihi wajadahu hufra min hufari niran. Yoyote ambaye atazidisha kila saa kulikumbuka kaburi, kila akilikumbuka sana, atalikuta ni bustani katika bustani za pepo. Na yoyote ambaye atakuwa akilisahau kaburi, atalikuta ni shimo katika mashimo ya moto. Sababu kusahau maana yake si ufanye matayarisho. Kwani kwa mfano kama umeenda mjini na unatarajia kurudi shamba, umeenda kuhemera. Zamani wakati wa njaa kali walikuwa wanatoka wazee wetu wanakwenda eneo ambalo watu wana mavuno, wanafanya kazi kule, wanahemera kule, wanahemea kule, lakini kule lazima wale. Kwa hiyo wakati wa kila wanakula kiasi wapate afya, lakini wanabakisha mzigo wa kupelekea familia zako. Wewe umeenda kuhemea, kuhemera, kutafuta riziki, walala huko huko, urudi huko, utakuta huko hakuna kitu, kwa sababu hukutengeneza matayarisho wewe mwenyewe. Ndugu zangu, maisha haya, kikubwa kitakachomsaidia mtu pale kaburini ni mambo yake mwenyewe aliyoyatayarisha yeye mwenyewe. Na matayarisho kama nilivyosema, si jambo la maskhara, ni jambo la kutulia sasa, lakini matayarisho ya dhati. Ndio maana bwana mkubwa anatuambia, Ibn Abi Dunya amenukuu kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Aisha anasema, Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, likitoka jeneza la mtu muumini, lile jeneza linasema nipelekeni haraka mtu muumini. Jeneza lataka ule apelekwe haraka awahi raha zake. Yaani mtu akiwa ni mtu wa kheri hupenda apelekwe haraka awahi vitu vyake ambavyo keshahimiwa kuviona, kwa sababu mwanadamu hafi ila aone mahala pake atakapokaa peponi, na hafi ila aone mahala pake atakapokaa motoni. Kwa kuwa huyu hafi mpaka aone mahala pake atakapokaa peponi, ile sura ya hamu anayo. Wewe angalia katika mifano ya kidunia namna ya zile shughuli zinazofuatia baada ya bwana harusi kuoa. Bwana harusi akishaoa, kila aina ya sherehe ya pale ana upuuzi mtupu. Yeye ataka mkewe, kwa sababu akili yake yote kwa sasa haiko pale. Keshajua kwamba yule ninayemtaka wakati wake ndio huu, na kishakuwa tayari. Hawa sijui wafanya shughuli gani hawa, wanashangilia eh? Wasema maulidi au nini, kitu gani? Tayari zile akili zake haziko pale. Ndio hali kadhalika mwanadamu naye wakati akitaka kutoka roho, tayari mwanadamu yule atakishaona mahala pake pa kwenda peponi. Kwa ajili hiyo nipelekeni haraka. Akishapelekwa haraka yule mwanadamu, fa idha dakhala qabrahu haffahu amaluhu, Akishaingia kwenye kaburi yake yatamfinika na kumpokea matendo yake mwenyewe. Swala itakuja itakaa upande wake wa kulia, saumu itakuja itakaa upande wake wa kushoto, matendo yake mema yote yatakaa chini ya miguu yake miwili. Swala itasema kuyaambia yale matendo mengine, nyinyi hamna nafasi ya kumsaidia na kumtetea huyu, niachieni nimtetee mie. Kana yuswalibi, alikuwa ananiswali mimi huyu. Alafu itakuja upande wake wa kushoto swaumu. Swaumu nayo itasema yeye huyu alikuwa anafunga na anapata kiu. Itakuja tena matendo yake mengine mema aliyoyafanya pale mbele ya miguu yake. Kwa hiyo matendo kwa matendo yanagombana kumtetea mtu mmoja. Matendo, Allahumma salli wa sallim alayhi. Fatakhasama anhu a'malu, fatakhasama anhu a'malu, yatagombana kwa ajili yake yeye matendo yake. Yani yale matendo yanagombana kumnusuru huyu. Ni kama vile wewe leo upate matatizo polisi, na wewe ni mtu mwema, ule umati unaojaa pale kutaka kuchukua dhamana, mpaka wanaamua kuambiana, ha basi mchukulie wewe. Kwa ule wema wako wanagombea kuchukulia dhamana. Lakini ukiwa mbaya utawatafuta, na hata ukiiba simu ukiwapigia saa mimi niko Sumbawanga, kumbe uko hapo nyuma. Kwa hiyo yategemea yale mazingira yako ulivyoishi. Fatakhasama anhu a'malu, yatagombana kumtetea yeye matendo yake aliyoyafanya. Lakini wa idha kana al-akhir nada bisautin yasma'uhu kullu shay'in illa al-insan fa innahu law sami'ahu sa'iqa, basi yale matendo yatakuwa anazungumza kwa sauti ambayo wanasikia viumbe wote ila mtu hasikii, kwa sababu mtu mwingine akisikia angeliazimia saa ile akapotea. Sasa matendo yanagombana kumtetea huyu. Sasa ni juu yako wewe kujua, je, katika maisha ya kaburini hayo matendo ya kukugombea wewe ili yashindane unayo? Hapo ndio penye kazi, kwa sababu matayarisho yenyewe watakiwa ujitayarishie wewe mwenyewe. Shughuli ya kwanza ni kujitayarishia wewe mwenyewe. Shughuli ya pili ambayo ni ndogo ni kutayarisha jamii ili jamii ile ivutike kukuombea dua, kwa sababu baada ya wewe kufa yale matendo yako yanayokugombea, na wewe ni mwanadamu na mwanadamu hakamiliki, kullu bani adama khata, kila mwanadamu anakosea, wa khairul khata'ina tawwabun, na bora wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Kwa tayari wewe unakosea. Sasa kwa kuwa unakosea, unateleza, watakiwa uitayarishe jamii. Kazi ya kuitayarisha jamii ni kazi kubwa sana, ili uifanye jamii ikuombee dua baada ya kifo chako, kwa sababu katika kitakachokusaidia mojawapo ni dua za jamii kwako. Hata mtu mmoja alifasiri mauti akasema, kuna watu humu wakifa unaweza ukasema huyu ni mustarihun, lakini kuna watu wakifa maiti wa leo ni mustarahu. Waarabu kiarabu chao ni kipana sana. Kuna maiti ambaye akifa anapata raha yeye maiti kwa sababu ya mema yake. Kuna maiti ambaye akifa wanapata raha watu wengine kutokana na kero zake, kwamba yule alikuwa akikera sasa kafa, wale waliokuwa akikera sasa kafa. Lakini kuna maiti wengine yeye mwenyewe maiti ndiye anastarahe, sio kwamba anawastarehesha wengine kwa sababu yeye kafa. Kwa hiyo kazi ya pili, baada ya kuhakikisha umetayarisha vizuri matendo yako vizuri, watakiwa utengeneze matayarisho ya kuiandaa jamii, ili ile jamii ikisikia kifo chako ikuombee dua, iweze kuziba yale matundu matundu uliyoteleza kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hakamiliki. Sasa hiyo kazi ya kuishi na jamii, ndio maana Mtume akatuambia sallallahu alayhi wasallama, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, ishi na watu kwa tabia nzuri. Nini maana yake? Ukiishi na watu kwa tabia nzuri, maana yake unatengeneza jamii, jamii itakayokuombea dua ije izibe yale matundu matundu ambayo bahati mbaya uliteleza, na haiwezekani usiteleze, kwa sababu wewe ni mwanadamu, umeumbwa na kitu kinaitwa kalbu, kazi yake ni takalubu. Umeumbwa na maumbile ya kuitwa insan, kazi yako ni nisyan. Sasa kazi hizo mbili hizo yatakiwa mwanadamu apate dua za wenzake. Kwa mujibu wa mwanachuoni huyu mkubwa anasema, Katika ukurasa wake wa 104. Huyu Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman Suyuti ni mwanachuoni mwenye maajabu makubwa. Anasema yeye ametoa At-Tabarani kutoka kwa Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Jalah qala qala li abi, asema baba yangu alinambia mimi hivi, idha wada'tani fi lahdi, ukishantia katika mwana wa ndani, faqul, sema wakati unaniingiza, sema bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ukiniingiza uniingize huku unasema hivyo. Maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu tunakuingiza hapa kwa dini ya mtume wa Mwenyezi Mungu aliyoileta dini ya Kiislamu. Sema hivyo. Ukimaliza, thumma, kisha mimina kwangu mchanga mwingi mpaka kaburi ijae. Kisha ukimaliza nisomee ukiwa umekaa upande wa kichwani, nisomee Fatihatul Baqara, ule mwanzo wa alhamdu na mwisho wake nisomee. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu dhalika, hakika mimi nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama anasema hivyo. Kwa hiyo basi, katika ambacho kitakusaidia wewe ni kumpata huyo atakayekusomea mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surati al-Baqara wakati ameshakuzika. Huyu anatayarishwa. Huyu kamtaja mwanawe, kamtayarisha mwanawe hivyo kwa ajili ya maisha ya baada ya kufa. Kamtayarisha amsomee mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surati al-Baqara. Amemtayarisha huyu. Haya, mimi na wewe tumetayarisha. Hilo ni tayarisho la pili baada ya tayarisho la matendo yako. Umtayarishe mtu ambaye atashughulika kukuombea dua baada ya kifo chako. Na ndio maana Mtume alipotuambia mazingira ya kuandaa mambo matatu baada ya kifo, akaendelea bwana mkubwa huyu asema, ametoa At-Tabarani katika Al-Kabir na Ibn Manda kutoka kwa Abi Umama, imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, idha mata ahadukum min ikhwanikum, akifa mmoja wenu katika ndugu zenu, kisha mkalinganisha kaburi lake sawasawa kwa mchanga, basi mmoja wenu na asimame katika kichwa cha kaburi, kisha mwambie, ewe fulani bin fulani we. Asema fa innahu yasma'u wala yujibu, kwa sababu yule maiti anasikia lakini hajibu. Kisha aseme, ewe fulani bin fulani, anakaa sawa. Kisha amwambie, ewe fulani bin fulani, yule maiti atamwambia huyu anayesoma, niongoze na Mwenyezi Mungu atakurehemu. Isipokuwa